Tena wapendwa wasikilizaji, kwa kipindi chenu mkipendacho Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV na mimi ni wenu Elijah Meru. Katika kipindi cha jana tuliongelea kidogo juu ya vile Vital Kamerhe amefungwa. Ni kama vile wanasema shukurani ya punda ni teke. Tulipeana scenario mbalimbali ambazo zinawezekana tu kama wachambuzi wa hali ya kisiasa katika scenario ambazo tulizipeana kwamba zinawezekana ikawa hii wala ikawa ile, ila kila kitu vile kinavyoelekea na kuendelea, hatimaye tunaweza tukasema ya kwamba hali hii ni malipo ile wanasema kwa Waswahili, shukrani ya punda ni teke. Kwa sababu watu wajiulize tu maswali, Vital Kamerhe ameweza kuwa aliiba au hakuiba? Lakini swali ni kwamba hii sheria ya kauli mbili ambayo inamfuatilia tu Vital Kamerhe, lakini inawaachilia. Alikuwa anasema rais eti hataki kufuine ndani ya pase, hataki kuingia ndani ya jana, yaliyopita ndwele, si ndwele tugange yajayo. Lakini tuliona juzi hapa Juma, tulisikia kesi yake inatajwa kwamba kaiba laki milioni 200 million na sherehe ya maajabu ajabu aliyofanyia msichana wake huko Lubumbashi. Hiyo kesi haikupigiwa debe kama tulivyosikia wanapiga debe juu ya Kenzi Milio ambayo hatujui pia kama ni ya ukweli au ni ya uongo. Kwa hiyo kama ilikuwa ni sheria ambayo inafuatwa vile wanajaribu kudai watu wengine, ingefanya kazi sawasawa na watu wengine wote. Lakini hii dhahiri shahiri ni kwamba ni malipo. Ni malipo ambayo Vital Kamerhe analipwa na watu wake ambao walikuwa ni maadui na asibu wa jana na ambao walijifanya kama marafiki leo. Kumbe walikuwa wanataka tu wapatie uongozi alafu wamgeuke. Haiwezekani mtu ambaye amekuwa katika nyadhifa zile zote ambazo amekuwa ni kiongozi katika au tuseme chief of staff au katibu mkuu katika ofisi ya rais, ambapo wakati huu ni wakati ambapo ni wa confinement vile wanasema quarantine, ambao watu wote wanakaa nyumbani juu ya ugonjwa huu wa Ebola. Sasa kitu ambacho kingefanya afungwe na aingizwe jela ni kuwa anaoga kwamba atatoroka. Sasa atatorokaje? Nyumba yake inajulikana, mahali pake pa kazi panajulikana, na hata kama hapangekuwa hapajulikani, wakati huu hakuna ndege inatoka Kongo inaenda mahali pengine. Sasa maswali ni kwamba iwapo Vital Kamerhe aliiba, wana evidence, wana ushahidi wa kutosha ya kwamba alifanya jambo hili, mbona basi wasingaliweza kumsambisha alafu waende naye kotini kama watu wengine, atoke nyumbani kwake aende kotini, alafu pale kotini ndiposa aweze kuzungumuza, apeane kesi yake. Akishindwa kesi sawa, awekwe kizuizini. Akishinda kesi sawa, awekwe kizuizini. Lakini hapa anafungwa hata kabla hajasikizwa, anafungwa hata kabla hajasamba. Anaweza kufungwa tu hivyo mtu ambaye ni muuaji, mtu ambaye labda ni criminal ule wa hatari ambaye unaogopwa kwamba akiachiwa nafasi kubwa tena atarudia kule nje na aanze kuwaumiza watu wengine, unajua. Lakini sasa huyu sio kesi ati ile criminal kesi ni civil case vile wanaita. Kwa hiyo mimi sijui sababu yoyote ambayo ilikuwa ya kwanza ya kuchagua wakati ambapo ni ya confinement, wakati ambapo hakuna ndege inatoka, hakuna ndege inarudia, wakati ambapo watu hawaruhusiwi kutoka nje. Nadhani kwamba tu hii ni kesi ambayo ilikuwa imepangwa sawa sawa. Hata kama tulikuwa tunajiuliza maswali ilipangwa na nani, lakini hatuwezi tukasema kwamba ilipangwa bila mshiriki wake wa karibu wa Cash Swadiza, Rais Felix Tshisekedi ajui. Mshemeji bofu. Bubofu ilikuwa tu wakati ya nani ya ilikuwa tu wakati ya campaign, lakini saa hizi mambo yameishia pale. Kwa hiyo katika mambo haya maswali yanakuwa tu ni mengi, na watu wakereketo wa kisiasa wanaona hili jambo kama ni jambo ambalo limepangwa kuanzia mwanzo na Kwa nafikiri ya kwamba huu ni mpango tu ulipangwa vizuri kwa lengo ya kumwaibisha, kwa lengo ya kumhumiliate, kwa lengo pia nafikiri ya kuhumiliate watu wake. Kwa sababu nadhani kwamba hiki kulingana na mimi ni kisasi fulani. Kweli wanavyosema Waswahili, siasa ni kisasi. Ni kisasi kabisa. Wakati huu ni wakati ambapo watu wote hawaendi nje kama inavyojulikana kwa sababu ya issue ya coronavirus. Lakini ikiwa mtu hata mipaka yenyewe haiko wazi, hakuna njia anaweza akakimbia, hakuna njia anaweza akatoroka. Basi sababu ya kumweka kizuizini, kumseparate na familia yake, kumseparate na watu ambao wanawataka, kumzuia hata asiende kazini ni nini? Tafadhali basi hata wangemsimamisha kazi, lakini wamwache akae nyumbani na familia yake, alafu kesi isikilizwe mpaka wakati yenye itafanya nini, mpaka wakati yenye itamalizika, wajue kama alikuwa innocent arudie kazini, au wajue kama alikuwa amekosea aingizwe ndani. Nadhani ya kwamba huu wakati ulichaguliwa vizuri kwa sababu walijua vizuri kwamba watu hawatoki, na walijua kwamba wako na sababu za mingi kama walivyofanya pale kotini, vile tuliangalia watu wote walikatazwa kuingia ndani, na wakati ule wa Rais Kabila watu walikuwa hawawezi kukatazwa kuingia ndani, hata walipokatazwa waliingia kwa lazima. Lakini wakati huu walijua ya kwamba nani Kamerhe anafanya na rafiki yake, anafanya na shemeji. Bofu wenu bibi yake anasema, eh? Bibi yake akienda huko Ngweshe au aende Bukavu anaambiaga watu bofu wenu. Hivi ndio mabofu wanalipana kweli kweli. Oh God. Mimi nadhani ya kwamba vita hivi kwa upande wangu ni vita vya kisiasa. Na Vital Kamerhe akiwa kiongozi wa Eastern Congo, sikubaliani sana na vile anavyofanya siasa zake mimi mwenyewe. Lakini ninadhani ya kwamba hii inatuhusu sisi wote. Kwa sababu jana ilikuwa ni General Kahimbi alikufa kwa njia za ajabu ajabu, mpaka sasa hii haijulikani alikufa namna gani, alienda tu namna hiyo. Ni mtu wa Bukavu. Juzi yake ilikuwa ni Modeste Lukwebo alifanyiwa vitu, tukanyamaza tu. Na hatujui baada ya hapa, nafikiri ni njia ya kujaribu kuécarter complètement watu wa Kivu katika uongozi, kwa sababu nafikiri wengine walikuwa wanasema miaka hii yote ya kwamba Waswahili, Waswahili, Waswahili na basi. Unajua, nimeona watu wengine wanasimama na watu wao. Wanasimama na watu wao hata kama ni nini. Na mnagombana kule nje, lakini mkifika kwa nyumba ndio mnaanza kuulizana, bwana ulifanya hii au hukufanya. Sikubaliani na wizi kwa njia yoyote ile. Sikubaliani na mtu hata wakati anafanya kitu chake anakifanya na kula peke yake, hakula na watu wote, lakini kwa sababu ya vile mambo yanavyoelekea, ni mtazamo wangu ya kwamba watu wote wa Kivu, ninavyozungumza Kivu, naongea Maniema, naongea Nord Kivu, naongea Sud Kivu, ambako ni backbone, ni backyard, ni stronghold au ni sehemu ya mashinani ya Rais Vital Kamerhe. Lazima watu wasimame nyuma yake, wasimame nyuma yake, na haijamaanisha kwamba obstruct sheria, wazuie sheria isishike mkondo wake, hapana. Lakini ni kumaanisha tu ya kwamba haki ifanywe, haki ifanywe, protocol zifuatwe. Iwapo wanataka kumhukumu, amhukumu kwa njia ambayo iliyo halali na sio kwa njia tu ya kumhumiliate na kuhumiliate community mzima. Ninachia hapo kwa leo, lakini nawaacha mfikiri na mtafakari.
Kampuni Dador inabadilisha maisha.
Kampuni Dadore inapokea watu wote, wafanyabiashara wa kipekee na makampuni mbalimbali. Dadore inarahisisha na kuunganisha mwenye biashara na mwenye kununua. Dadore inapinga umasikini barani Afrika.
Vijana wote wa Afrika tusimame pamoja, tujiunge zote na kampuni Dandore ili umasikini usitulemee. Dandore inapana kazi kwa vijana kwa kuboresha maisha yao. Dandore ni kampuni kubwa ulimwengu mzima ambao inaweza kutatua shida za vijana Afrika. Pia inaleta maendeleo ya vijana na kwa watu wote. Tujiunge kwa Dadore. Ukiwa na hoteli ama restaurant,
Uweke kwenye Dadore,
duka za fashion na duka za vitu virembo,
uweke kwenye Dadore,
duka za magari na duka za simu ya mikononi, kompyuta na vitu vya ujenzi,
uweke kwenye Dadore, uweke kwenye Dadore,
duka za chakula, viwanja na mashamba,
uweke kwenye Dadore,
nyumba za kupangisha na za kuuzisha ama kuuza, nyumba za biashara, CD, DVD.
uweke kwenye Dadore, uweke kwenye Dadore,
Kama unataka kazi,
ujiunge na Dadore,
famasi ama chemist, hospitali.
uweke kwenye Dadore. Kampuni Dadore inapokea watu wote, wafanyabiashara wa kipekee na makampuni mbalimbali. Dadore inarahisisha na kuunganisha mwenye biashara na mwenye kununua. Dadore inapinga umasikini barani Afrika. Kampuni Dadore inapokea watu wote, wafanyabiashara wa kipekee na makampuni mbalimbali.
Dador inabadilisha maisha.
Dadore inarahisisha na kuunganisha mwenye biashara na mwenye kununua.
Dador inabadilisha maisha.
Dadore inapinga umasikini barani Afrika.
Dador transforms life. Wafanyabiashara na watu wote, jiunge nasi kwenye www.dadorg.com ama kwa Kiingereza tunasema www.dadorg.com. Hapo utapata mafasilio mengi na kujiunga pamoja nasi. Dador inabadilisha maisha.